Hizi ni picha ambazo Ibraah ama Chinga ameziweka kwenye peji yake ya Instagram. Hapa zinamuonyesha akiwa na Miriam Odemba maeneo ya airport pale, na alikuwa amekwenda kumpokea jana. Kama mfuatilia mtandaoni, kuna video ambazo zilikuwa zinasambaa zikimuonyesha Ibraah akimpokea Miriam Odemba, na yeye mwenyewe alikuwa hajapost chochote kile tangu jana. So leo finally ameweka hizi picha ambazo hapa wanaonekana pamoja, na kwenye caption ameandika tu, mfano ungepewa hii picha uposti, ungeandika caption gani? Hashtag tukutane Mbagala da live Idimosi. Na kwenye hizi picha ukiangalia vizuri unaona Miriam Odemba ameshika maua ambayo ameletewa na Ibraah. Ulinzi upo wa kutosha, kuna bodyguards kama wote hapa. Sasa ifahamike kwamba Miriam Odemba alishawahi kuandika na amekuwa akiandika kwamba Ibraah ni mpenzi wake, yani wana mahusiano ya kimapenzi. Na kwa hili ambalo linaonekana hapa, kwa sababu Miriam Odemba anakaa Ufaransa, alikuwepo hivi karibuni, inaonekana akaondoka tena na amerejea tena Tanzania. So kwa nini Ibraah aende kumpokea na kumpokea kwa staili kama hii ya kumpelekea zawadi za maua na nini? Hivi ni vitu ambavyo unamfanyia mpenzi wako, hata urafiki kidogo hauwi wa namna hii. Nakumbuka kwenye interview yangu ya mwisho nimefanya na Ibraah, aliniambia kwamba Miriam Odemba ni rafiki yake, lakini baada ya hapo mimi nikawa nashuhudia tu mtandaoni huku mfululizo wa posti ambazo Miriam anaziweka akieleza namna ambavyo amezama kwenye huba la mtoto wa kusini Ibraah Chinga, na anasema kwamba huyu ni mwanaume wake, ni mpenzi wake, na watu wasione kama ni masihara. So unaweza kaona kama ni utani, kumbe ndo ukweli, penzi limeanza na linazidi kuchipua. Tusubiri picha picha mengine, kwa sababu so far hiki ndicho ambacho Ibraah ameamua kushare kupitia kwenye peji yake ya Instagram, na hajawahi kuandika chochote kile kuhusiana na haya maswala yeye kuwa na mahusiano na Miriam Odemba. Ni Miriam pekee ndiye ambaye amekuwa akiandika kwenye peji yake na kuweka wazi kwamba amezama kwenye huba la Ibraah. Kama ni kweli haya mahusiano yapo, basi hii ndio itakuwa mara ya kwanza Ibraah anamuonesha mwanamke wake tangu tumemfahamu kwenye muziki. Kuna kipindi nikawa namuuliza labda pengine age yako hairuhusu na nini, unaona bado kumuonyesha mwanamke wako, lakini kwa hapa ambapo amefika nadhani ni ameshakuwa mtu mzima sasa hivi Ibraah, anahitaji pengine mwanamke wake. So kama ni kweli kuna mahusiano haya kati yao, nadhani hii ndio itakuwa mara ya kwanza kwa Ibraah kumuona akiwa na mwanamke kama hivi ambaye ni mwanamke wake. Ingawa wengi wamekuwa na question sana masuala ya umri wa Miriam Odemba na Ibraah, kama kuna utofauti mkubwa sana, lakini ndio hivyo tena, wanasema age is just a number, umri ni kama namba tu, kwa hiyo sio issue. Sometimes unaona kuna wazee vikongwe kabisa wanaolewa ama wanaoa vijana na mambo kama hayo. Nilikuwa napitia hapa kwenye comments, watu wamepita hapa. Miriam Odemba kwanza naye amekuja comment hapa, ameandika my love. Huyu anaitwa Hassan Yahia ameandika kupanga ni kuchagua. Mwingine ameandika nimeandika don't let me go for let me go forever go. Sawa. Mwingine ameandika Ibraah unakuja moto ya sikukute ya Konde na Kajala. Mwingine ameandika Young CEO. Huyu mwingine ameandika kwamba mnapendeza. Mwingine ameandika welcome my love. Mwingine ameandika my new baby. Mwingine ameandika ningesema mpenzi kaja. Mwingine ameandika breaking news, Ibraah anunua tractor. Anatania huyu. Mwingine ameandika menoga. Mwingine ameandika ningeandika Ibraah aenda mpokea mama airport. Mwingine ameandika kupendwa raha. So hawa ni watu ambao wanajaribu kuweka mawazo kuhusiana na lile wazo la caption ambayo Ibraah amesema kama ungepost hizi picha ungeandika caption gani. So hizo ndo caption ambazo mashabiki zake wamemwandikia kwamba wangeweza kuandika. Well, kikubwa ambacho wengi wana question hapa ni umri ambao nimesema ni kama namba tu. Sasa sijajua kwako wewe unaionaje? Unadhani kwamba ni is it weird ama ni vibaya kwa mtu kama Ibraah kuwa na Miriam Odemba kama mpenzi wake ama mwanamke wake?
Kiukweli sio vibaya, kwa sababu kwanza katika kupendana tunaangalia upendo, mioyo inasemaje, umeona. Kwa hiyo Ibraah ameonyesha kumpenda Miriam, naye pia Miriam amempenda Ibraah. Kwa hiyo kikubwa kinaangaliwa hapa ni upendo. Ukienda nje nchi za wenzetu huko Ulaya, wao hawaangalii umri, wanaangalia moyo unataka nini, moyo unazungumza nini. Kwa hiyo kama kuna upendo ambao upo, hakuna kitu kibaya. Wakati Miriam anazungumza kuhusu Ibraah kipindi kile mwanzoni, nilikuwa kama vile nachukulia labda anatania. Lakini pia hata leo mimi naipa hii asilimia 50, siipi 100 moja kwa moja. Yeah, of course pengine kweli kuna mahusiano, lakini bado yani mimi naona nafsi yangu kama vile yanipa asilimia 50.
Kwa nini?
Basi tu yani labda naona sijui, lakini inawezekana. Mimi siamini sana kama kuna mahusiano.
Inawezekana kama unavyosema, lakini tunarudi pale pale. Unajua kwa Miriam Odemba ambaye tunafahamu alikuwa na mwanaume wamezaa kabisa, ndo alikuwa anaishi naye Ufaransa. Nadhani mumewe pia anatumia mitandao ya kijamii.
Leo hii anaona mke wake ama mwanamke wake anapost vitu kama vile, na kama kweli bado wako pamoja hawezi kukubali, au sio?
Yeah, of course, kama nakumbuka juzi kati hapa alihojiwa na Sky na akasema ana mwanaume wana familia kabisa, ni Mfaransa, kitu kama hicho. Kwa hiyo je,
Mumewe ni Mfaransa na wampata mtoto mmoja, ni mkubwa.
ni mkubwa. Kwa hiyo unajiuliza vipi umeshaachana na mumewe, inakuwaje ni hizi mambo nini?
Sasa point yangu ndio inakuja hapo kwamba sidhani kama mume wake angekubali wako pamoja alafu mwanamke wake anaposti kwamba ana mwanaume mwingine, na caption zake unaona kuna sehemu anaandika maneno ya Kiingereza kabisa. Kwa hiyo hata kama mtu ambaye haelewi Kiswahili anaweza akasoma Kiingereza akaelewa huyo anamaanisha nini, au sio? So maybe wameachana na mwanaume wake, hawako pamoja, wanalea, au sasa hivi naamini na baada ya kuachana ndio hivyo Miriam kaingia kwenye huba na Ibraah. Nakumbuka pia kipindi kile Miriam yuko Ufaransa, wakati anazungumza masuala ya watu sijui kutokupendana na nini, akaja kuweka video akasema shout out kwa mdogo wangu Ibraah, amenipigia bwana Ibraah na nini. Anavyomzungumzia Ibraah ni kama ni mtu wake ambaye sijui imekuwaje. Nakumbuka Ibraah aliniambia mawasiliano yao yalianza tu baada ya kukutana, wakapeana namba, ndio hivyo wakawa wanapigiana simu na vitu kama hivyo. So anasema penzi ni kama majani, waga yanaota popote. Unaweza kadhani kwamba sio, kumbe ikawa ndio, na kweli watu wako kwenye penzi huba zito. Labda pengine Ibraah muda wa kuja kuandika yale macaption ya kutambulisha official ameona bado haujafika. Ila kwa Miriam Odemba kwake yeye anajilipua tu, haoni shida na nini, mbali na kuwa watu wanaenda kwenye comments watasema hawezi kuacha kucomment mambo mabaya, kuwasema kwamba wewe ni mama mzee na nini, na yeye sio mtu wa kwanza, au sio? Kuna wengi ambao tumeshuhudia wameshaingia kwenye mahusiano na vijana wadogo na kukaa kuna maneno mengi, lakini baadaye watu wanakuja wanazoea. So kama ni kweli ni kitu sawa, kwa sababu kinachomata hapa ni mapenzi, kupendana.
Na Odemba yuko vizuri shehe wangu. Mzuri. Yaani ukimuona si kwamba eti mzee mtu mzima, unajua yule amekuwa star akiwa bado mdogo. Yaani kapata umaarufu mkubwa akiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo si kwamba eti ni basi ndio mkubwa, hapana, japokuwa kwa Ibraah yeye ni mkubwa, lakini si kwamba eti wameachana, yaani kwamba huyu sasa yuko na bibi, hapana. Yaani mtu ambaye ni mwanamke ambaye bado yani ni msichana bado, sio kwamba eti ni dada ambaye sio kwamba kaenda umri sana, hapana.
Unakumbuka kuna ile story imetokea hivi karibuni Kenya, jamaa kaoa kikongwe kabisa. Uliona ile story? Sasa imagine kama yule ameweza kumuoa kikongwe, na sio tu kwenye mahusiano, yani kamuoa akaamua kumfanya mkewe ambaye anamuita bibi, yani yule ni kama bibi yake kabisa. What about Ibraah ambaye kwa Miriam Odemba ni kama mamake tu?
Yeah. Na kingine ni kwamba kuhusu huyo mumewe, kama bado wako wote na mumewe, pengine kamwambia bwana, huyu ni msanii, labda tunatengeneza mazingira fulani, ukiona usikachukulia tofauti, labda kampa taarifa kwamba bwana huyu ni msanii, labda tunafanya hivi tu kutafuta attention, lakini hakuna ubaya wote, ukiona wewe chukulia poa. Kama yupo mumewe basi kampa taarifa.
Lote linaweza likawa linawezekana, na wewe pia una nafasi ya kusema chochote kwenye sehemu ya comments hapo. Imekaaje kwako hii? Ibraah amekwenda jana kumpokea Miriam Odemba pale airport baada ya Miriam kurejea tena Tanzania nyumbani kwa huyu anayemwita mpenzi wake. It's all love inazungumzwa hapa kati ya Ibraah na Miriam Odemba. Take yako ni nini kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.